IGP Camillus Wambura, Afande Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Katibu Tawala wa Mkoa wa Tabora, Mstahiki Meya wa Manispaa ya Tabora, Kamati ya Usalama ya Mkoa pamoja na wilaya, mwakilishi wa Brigade Kamanda pamoja na makamanda wote kutoka vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, maofisa, wakaguzi pamoja na askari wa vyombo mbalimbali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Afande, mimi kwa niaba ya maofisa, wakaguzi na askari tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kututunuku nishani hizi. Hili ni jambo kubwa kwetu, ni jambo la kihistoria katika jeshi letu, na sisi afande tunaomba umfikishie salamu za shukrani. Tumepokea nishani hizi kwa shukrani kubwa, na itakuwa ni chachu kwetu afande kwenda kutekeleza majukumu yetu kwa bidii zaidi ili kuhakikisha tunaimarisha amani na usalama kwa mikoa yote na katika nchi yetu kwa ujumla. Afande, tunatambua maboresho makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya katika jeshi letu. Haya yatakwenda kuongeza ubora wa utendaji kazi ambazo tunazifanya, na sisi tunashukuru, tunaomba ufikishe salamu zetu za shukrani. Afande, naomba nitumie nafasi hii pia kukushukuru wewe kwa uongozi wako na namna ambavyo askari, maofisa na wakaguzi umetuweka pamoja katika kuimarisha amani na usalama katika nchi yetu. Afande, hayo yalikuwa ni ya kwetu, na naomba nitumie nafasi hii sasa kuweza kukukaribisha uongee na hadhara iliyokuwa mbele yako, lakini utoe maelekezo kwetu na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea. Afande, karibu sana.
Makofi.
Mheshimiwa Paul Matiko Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, ndugu Daktari John Mboya, katibu tawala mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Abwao, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Janet Magomi, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Amon Kakwale, kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Kasta Ngonyani, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, Kanali Simengwa, mwakilishi wa Brigade Command 202 kundi la vikosi, Mheshimiwa Ramadhani Kapera, mstahiki meya mkoa wa Tabora, Bipendo Malulu, mkuu wa ofisi ya mashtaka mkoa wa Tabora, kamati ya usalama mkoa na wilaya wa Tabora, kamati ya amani mkoa, ndugu viongozi wa dini mliopo, mzee Fundi Msagati Fundikira, chifu mkoa wa Tabora, wageni waalikwa, maafisa wakaguzi na askari wote mliopo hapa, wageni waalikwa, ndugu zetu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Kwanza, mimi siwezi kuwa na maneno mengi ya kuongea. Viongozi wa dini wakati wanatuongoza kwa sala wameongea wote watatu. Pale ndani kulikuwa na maneno ambayo ni nasaha za kutosha kabisa. Ras ameongea, ameongelea utendaji wa kazi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameongea kwa undani sana. Siku zingine sisi tukae kimya, alafu tusikilize kutoka nje tunaonekanaje, lakini wanatuona na kudhani sisi ni akina nani katika utekelezaji wa majukumu yetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu ameongea kwamba mbali ya muda wake mfupi, ana ufahamu wake kwa utendaji wa jeshi la polisi kwenye mkoa wa Tabora ukoje. Sasa hii ina reflect pia mikoa mingine. Kwa mimi mkuu wa jeshi la polisi aliyoyaongea ina reflect mikoa mingine ambayo imekusanyika hapa leo: Kigoma, Katavi, Singida, Shinyanga. Aliyoyaongea hapa, kwa sababu mimi ninakaa juu pale kwenye takwimu sahihi, lakini ni mfuatiliaji wa karibu, aliyoyaongea yanatosha kukava mikoa yote. Kwa hiyo mimi kikubwa leo nitakuwa na mambo kama matatu. Jambo la kwanza ni shukurani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwatunuku nishani maafisa wakaguzi na askari ambao leo nimewavisha nishani hapa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimewavisha hadharani hapa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwasha mishumaa kwenye mioyo yetu, kwa kuthamini utendaji wetu wa kazi, lakini kwa kutupa heshima kubwa namna hii na ambayo ni kumbukumbu kwetu na ni kumbukumbu kwa jeshi letu la polisi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa morali na ari hii ambayo ameingiza ndani ya jeshi letu, na kamwe hatutakaa tusahau jambo hili. Naomba makofi tafadhali kwa Mheshimiwa Rais. Jambo la pili ni kuwapongeza wale wote ambao wamevishwa nishani leo. Hongereni sana, na kama nilivyosema, hii iwe ni chachu, lakini ni morali kwa utendaji zaidi, na iwe ni mwanga wa kuweza kuwatumikia wananchi zaidi na zaidi kwa nidhamu kubwa, kwa heshima kubwa, uadilifu wa hali ya juu, lakini tukienda kutenda haki kwa wananchi wote na kwa wateja wote, wawe wa ndani ama wale wa nje. Vile vile askari, amini maafisa askari na wakaguzi wengine wote ambao hata kama wakupata leo, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi twende tukaendelee na kazi tukitegemea safari ijayo itakuwa zamu yetu. Lakini sio swala hili sio la zamu. Twende tukatende kazi kwa weledi mkubwa, tukatoe huduma sahihi kwa wananchi, ili basi na safari ijayo na sisi tuweze kuwa katika nafasi hiyo. Jambo la tatu ni washukuru sana viongozi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote walioko meza kuu, viongozi wetu wa dini, wageni wote waalikwa ambao mmeitikia wito na kuja kushuhudia jambo hili kubwa. Jambo hili ni kubwa sana kwetu, na huwa ni vizuri mambo makubwa na mazuri kama haya yakishuhudiwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu katika kada mbalimbali Wageni waalikwa, ndugu waandishi wa habari, kwa kuweza kuitikia wito wa mwaliko huu. Mngeweza hata msije na bado tusingefanya chochote, msingekuja na bado mngeendelea shughuli zenu na sisi tungeendelea, lakini mioyoni mwetu tusingekuwa na furaha hii tulionayo leo. Asanteni na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilisoma sekondari A level hapa Mirambo High School. Kwa hiyo ulichokiongea kuhusu utulivu wa Tabora nimekuelewa. Wakati ule tulikuwa tukitoka jioni jioni tu tunatembea hivi, bunduki zilikuwa zinapigwa. Kuna hiyo barabara inatoka pale library inateremka kwenda kule shuleni. Ikishafika jioni ilikuwa ni wakati wa kupigwa risasi. Wakati ule uporaji ulikuwa mkubwa sana, kukatana mapanga kulikuwa kukubwa, kukabwa, na hata wanafunzi walikuwa wanakabwa. Sasa wakati mwingine nilikuwa najiuliza, kwani hao wezi wanatafuta nini kwa wanafunzi? Kwa sababu vitu vingi walikuwa navyo ni kalamu na vitu vidogo vidogo, lakini yote hiyo ilikuwa inaonyesha ni namna gani uhalifu ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ukiongelea utulivu wa mkoa huu ninaelewa, kwa sababu tangu nikiwa kijana nilikuwa naona ukienda pale Rerwe kulikuwa kuna vibaka wengi sana. Ukiteremka tu kwenye treni ukiweka mguu chini, pigwa mtama, wanakupekua chochote wanachukua. Kwa hiyo ninaelewa hali halisi ilivyokuwa, na tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa faraja. Ni maneno ya faraja sisi kama jeshi la polisi ambalo tuna jukumu la kulinda watu na mali zao. Tukipata taarifa assessment kama hizi tunafarijika sana, na hii inatusaidia pia kuweza kujipanga zaidi na kuhakikisha kwamba tuna maintain hali halisi hii iliyopo na hata ikiwezekana tuende mbele. Sasa kwenu maafisa wakaguzi na askari wa kanda nzima hii, tuchukulie jambo hili pia kama ni gia kubwa zaidi ya kutupeleka kwenda kwenye kuongeza kasi ya utendaji, ili tuhakikishe kwamba usalama wa watu na mali zao unaimarika maradufu. Twende tukahakikishe kwamba mhalifu na uhalifu hauna nafasi kwenye taifa letu, kwenye maeneo yenu, kwenye kanda yenu, na tukiunganisha kanda na kanda tunapata taifa. Tukahakikishe uhalifu hauna nafasi, wahalifu hawana nafasi ya kutenda uhalifu, na haya yote tukayatende kwa weledi mkubwa, uadilifu mkubwa, na mwisho tukahakikishe tunatoa huduma bora kwa wateja. Tuwe wasikivu, tuhudumie watu kwa muda, lakini tuwe wakarimu sana.